Mshambuliaji wa klabu ya Azam FC Prince Dube amewasilisha barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu hiyo kutokana na kutokuwa na furaha ambapo ana mkataba na klabu hiyo mpaka mwaka 2026. Dube aliyejiunga na Azam FC msimu wa mwaka 2020 aliongeza mkataba wa miaka 3 kusalia klabuni hapo mwanzoni mwa msimu uliopita na hivyo kumfanya kuwepo mpaka mwaka 2026, na sasa anaomba kuvunja mkataba huo aliotumikia kwa miezi 6 pekee na kusalia na miaka 2 na nusu. Mkuu wa idara ya habari klabu ya Azam FC Zakaria Thabit amethibitisha kuwa mshambuliaji huyo amewasilisha ombi la kuvunja mkataba, huku akijibu kuwa msimamo wa klabu hiyo ni kuwa alipe fedha ya kuvunja mkataba kiasi cha dola 300,000 za Kimarekani, ama kama kuna timu inamuhitaji iwasilishe ofa mezani, na kama hayo yatashindikana basi abaki kutumikia mkataba wake. Yuko huru kwenda anakotaka, lakini anapaswa kulipa kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 ama abaki kutumikia mkataba wake ambao umebaki miaka 2 na nusu, alisema Zakaria. Taarifa za ndani zinasema kuwa star huyo haelewani na kocha Yusuf Dabo, huku akidai kuwa viongozi wa klabu hiyo wanamchukulia poa kwa kuwa amekaa klabuni hapo muda mrefu, huku pamoja na jitihada za wachezaji wenzake kumtaka abaki, lakini mpaka sasa Dube hayuko kambini na timu hii. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliyobahatika kuwa nayo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili uwe na sisi.